Leo tumepata bahati ya kutembelea kuangalia wanyama mahali fulani hivi Kigamboni. Kigamboni kunaitwa Dar es Salaam Zoo. Ni nice place kwa wale ambao ni watalii, kwa wale ambao wanapenda kuangalia wanyama, lakini pia wanapenda mambo ya kutembea tembea, kusafiri hapa na pale kwa ajili ya kufanya tour. Dar es Salaam Zoo ni mahali pazuri, ni mahali pako vizuri kabisa. Bei zao ni bei ndogo sana, bei zao ziko vizuri kabisa. Unaingia, hawana mipaka, yaani hata kama ungekuwa umetoka nchi nyingine, nchi jirani, uwe Mtanzania uwe wapi, hawana mipaka na masharti sharti mengi mengi sana. So tumekuwa na wakati mzuri, tumeangalia vitu vingi sana. Tulikuwa na wageni ambao tumewapokea kutoka Kenya, walikuwa wamekuja kufanya tour kidogo, so tukapata bahati ya kuja kuwaleta huku Dar es Salaam Zoo. Mahali pazuri nitakuonyesha, kuna simba, kuna chui, kuna nini, kuna nyoka, kuna kobe, tortoise, kuna leopard, kuna nini, kuna vitu vingi sana viko huku, nyoka wa kila aina, nini, panya wale wakubwa. Unajua haya maisha yanahitaji kurefresh mind pale ambapo akili inakuwa imechoka. Ndio maana wazungu wanatushinda. Mzungu akichoka sana anatafuta mahali ambapo ataondoa mawazo. So Dar es Salaam Zoo iko Kigamboni, karibu sana Dar es Salaam. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, unatamani kuja kutembelea Dar es Salaam Zoo, unatamani kuja kutembea Dar es Salaam ama Tanzania, karibu sana, karibu sana, tutakupokea, tutakufanyia mpango mahali pa kulala, tutakufanyia mpango wa kutembea. Ukihitaji Mikumi, ukihitaji Serengeti, ukihitaji wapi, ukihitaji Katavi, ukihitaji mbuga zote za wanyama Serengeti nini, Ngorongoro pia tunaweza tukakufanyia huo mpango, hoteli za kulala na vitu kama hivyo. So Mungu awabariki sana. Ukihitaji kwenda Kilimanjaro, ukihitaji kwenda lake yoyote, wewe unafika Tanzania, karibu sana Tanzania. Ni mahali pazuri kama unavyoona hawa ni farasi. Bado tuko hapa hapa Dar es Salaam Zoo. Bado tuko hapa hapa Dar es Salaam Zoo. Kwa hiyo kama unavyoona hawa ni farasi. Unaona? Hawa ni farasi. Najua yes, farasi. Unaona farasi? Yeah. So tumetoka kuangalia kila kitu huko, tumetoka kuangalia mamba, crocodiles, tumeona kenge mpaka kenge. Tumeangalia mpaka kenge. Kwa hiyo ni place nzuri sana, place nzuri.
Ukija tutaenda huko tusiboeke.
Tunaona hawa watoto wametoka, hawa jamaa wote wametoka Kenya hao. Huyu jamaa katoka Kenya, unaona? Haya. Naitwa nani?
Ameboeka hajaenda beach.
Maboeka hujaenda beach? Twende beach. Sasa hii jioni twende beach. Kesho. Wewe anaitwa nani? Ngamia.
Wacha tuende beach the full day kesho.
Wale watu wa pipeline wanaelewa hii kitu inaitwa nini, ngamia. Inabebaga watoto na 20 bob pipe.
Ndio na pia mimi kama na swimming pool.
So karibuni sana Dar es Salaam Zoo. Karibuni sana. Asante.
Crested Crown Crane. Chakula chao ni pumba au ni ndege pumba tu, lakini ni ndege ambayo wapo kwenye flag ya Uganda hao wawili.
Okay, pumba tupu.
Ukija kuangalia flag ya Uganda utaona ndege hawa.
Flag ya Uganda eh.
Ni ndege ambayo Uganda wanamtumia kama symbol yao.
White pelican.
Tanzania tunamtumia twiga, lakini Uganda wanamtumia Crested Crown Crane.
Oh. Okay.
Yeah.
Ah. Ndio.
Lakini kuna yellow billed stork, wale weupe pale wanaitwa yellow billed stork.
Eh. Okay.
Nani huyu hapa? Crested Crown Crane ndio huyu sasa.
Ah, ndo huyo.
Yeah.
Huwa anakula biskuti pia.
Huwa anakula karanga, punje punje, mahindi na pumba.
Eh. Okay.
Yeah.
I see. Sawa.
Simameni hapa, simameni hapa the. Cheki, mama.
Nashangaa mbona zinatufuata.
Ah, yeah. Simama basi kwanza mchukuliwe picha basi. Ama ushachukua tayari?
Sasa lazima wapose. Wanaona tu wameshangaa.
Huyo ako na kabebi. Karanga na nini ndio anakula.
Yeah, karanga na pumba.
Okay.
Sasa jua venye imetoka.
Inakaa poa sana.
Hawali nyasi wala kitu kingine.
Hawa nyama.
The meat. Ah, kwani Vulture.
Kwani huyu ndio tai?
Hawa ni vultures.
Vultures.
Yeah, chakula chao ni nyama tu.
Okay.
Se.
Yeah.
Yeah, vultures, they eat meat.
Over.
Mm.
Oh, hii ni mbwa ya kawaida.
Hiyo ni mbwa ya kienyeji.
Hiyo mbwa kawaida. Hawa chakula chao ni nyama tu, lakini huyu ndo tai kwa Kiswahili.
Oh, tai eh.
Kiswahili anaitwa tai, yeah. Tai wakubwa ndo huyu.
Mm.
Yes.
Ai, ipo inalia vinagonganisha midomo.
Huu anaitwa ndege Johni.
Haya.
Ndege Johni.
Yes, au mara busto.
Okay.
Sawa.
Ukienda Mwanza sana utawakuta sana hawa, kanda za ziwa.
Eh, kweli kweli.
Chakula chao ni ushombo la samaki au utumbo utumbo wa samaki ule.
Sawa.
Okay.
Yes.
Haya.
Mm.
Vikilia vinagonganisha mguu na
Wanawezaje kusurvive mahali ambapo hapana maji?
Wa huwa na update
Wanauza ikiwa Nairobi.
Eh.
mazingira.
Oh.
Wanafanya update ya mazingira.
yaani
Ah.
Yes, umeona kama yule kashazoea kukaa kwenye misitu kabisa kujifunga kwa ziwa.
Mm.
Lazima update. Hamna namna sasa.
Okay.
hivi vinaitwaje kwa jina?
Oh, ya. Ndio maana lazima throughout kuwe na
Yeah,
Unasema
maji.
lazima uzoee tu.
ati baba?
Yes.
Oh, na Kiswahili sijui.
Unasemaje?
Inaitwa aje?
Inaitwa.
That one in English is called marabou stork. And yes, and you also can eat some fish.
Yeah, marabou stork.
Eh.
And there are some people who eat it.
Yes, and some people can eat them.
Wanachinja wanakula.
Yes.
Mm.
Unauziwa kutoshana hivi ni
That one is the vultures. That one is the vulture. That one in back is the vulture. Yeah.
Let me take a photo of it. Simameni hapa ama tupige.
Yeah, walk is fine.
Yeah.
Storage full.
Yaani anaji huu ni utumbo.
Safe. Huo ni utumbo wa samaki. Chakula chake ni utumbo wa samaki.
Mm. Peke yake.
Yes. Only utumbo wa samaki.
Kumbe hii sio mafi yake.
Na iko safi aje huku?
Ah.
Unasafishwa tu, unaingia ndani, mtu anafanya usafi basi.
Hawapendi nani uchafu.
Hawapendi uchafu yani.
Hiyo sasa ndio inaitwa
Anaitwa saddle bird stork. Saddle bird stork. Saddle bird stork.
Oh.
I see.
Yeah. Okay, twenzetu.
Goose. Huyu hapo Egyptian goose.
Ndio anaitwa Egyptian goose.
Bata pori.
Oh.
Huyu ni goose, bata pori.
Okay.
Chakula chake ni pumba, tabia yake yote kama bata wa nyumbani.
Mm.
Yes.
Wild goose.
Yes, wild goose.
Egyptian goose.
Egyptian goose. Huu ni kanga kichereko.
Mm, kicheleko.
Yes, kanga kichereko. Chakula chake ni pumba na yeye pia.
Naona.
Mm.
Yule bata kama yule goose, the same like goose.
Hawadhuriani?
Hawadhuriani. It's not peacock, it's a goose. This one is vulture duniani goose.
Mm.
Unaona?
Kwa nini imekuwa differently?
Huu tumetenga kwa sababu ya umri. Old one, that's the old one.
Okay.
I see. Na wanasimama na mguu mmoja kama vile wa
Mazoezi ya asizeeke haraka.
mazoezi. Hey, midomo yao iko.
Ah, njoo kubwa, pigeon.
Lakini utamu wale watamu zaidi.
Atuma umewahi kula hii?
Hii tamu kaa kuku. Yule kafa ama kalala?
Kalala.
Eh, wanalala hivyo?
Yupo kwenye kiota pale.
Oh.
Yes, yeye ni mikia yake tu. Kama
Okay.
Tumesema hii ni
kuchanua mkia.
Huh? Eagle.
Yes.
Wapi
Hiyo
hebu make it
huyu hapa?
wow.
extend pia.
Anakula nyama tu.
Hiyo anakula nyama tu.
Anakuanga hivi.
Ni mrembo sana.
Nyama ndo hiyo.
Ni mrefu.
Inaweza extend hii.
Ah, no. Akitaka kuruka ndo anaweza kusingi wings zake.
Ah.
Na anakaa kama kumbe anazungusha kichwa.
Anazungusha kichwa.
Anaitwa tai.
Yenye inazungusha kichwa si ni owl.
Yeah, wa kuzungusha kichwa nyuzi 90, nyuzi 320 ni owl.
Ah, ndio huyo anazungusha kichwa.
Ya buni ndo wa kuzungusha kichwa sana. Huyu azungushi sana.
Ana uwezo wa kuangalia mita ngapi?
Yaani huyu anaweza kuangalia maili 9 kutoka juu.
Maili 9 toka juu mpaka chini.
Yeah, kutoka juu. Yes. Huyu anaweza akachukua samaki akiwa ndani ya maji. Yaani huyu anaweza akatoka juu akamwona samaki akiwa ndani ya maji.
Ah.
Kazuri.
Aisee. Sawa.
Inachukua samaki ikiwa ndani ya maji.
Maili 9 kutoka juu.
Vision yake iko strong.
Hiyo nani jicho ni kama ya nani? Ya Sony.
Kuna hornbill hapo.
Ah.
Yes. Yeah, huo ni ndege inaitwa hornbill.
Nao wamemweka mbali.
Hornbill. Yeah.
Iko dark. Kwa nini imefungiwa hivyo sana?
Ah. Ndio mazingira wanaishiki kwenye miti,
Yeah. Anapenda kuishi sana kwenye misitu iliyojifunga funga.
Kwa giza.
misitu iliyojifunga.
Yes.
Okay.
Hornbill.
Kwa maana nyingine hapendi kuchangamana na vitu vingine,
Na wenzake. Yeah.
Kwa giza hata haionekani.
Iko kwa giza kabisa, hii ionekani.
Bana. Kwa nini mmeifungia hivi?
inapenda hivyo.
Napenda kuwa sehemu ya giza giza.
Tunaona anatukimbia,
Maana anakimbia tena kule afaa. Yes.
taki kuonekana. Hapa ndio Dar es Salaam Zoo, unaona? Hili ndio eneo la wazito, simba na chui. Kiingia huku, huku ni kwa Diamond na Rayvanny.
Wapi? Wapi?
Huku ni kwa demu.
Rayvanny chui, Diamond simba.
Moja sasa tunaingia kwenyewe.
Ah, the sun.
Oh my God.
The sun.
The sun.
Huku kunakaa kama Mombasa.
Eh. Unaona?
Nzuri.
It's very clean.
Nzuri kabisa.
So.
Oh, very soft.
Nichukue ka video eh. Tembea nako hivi hivi.
Wapi niko simba na chui?
Wale waliokuwa wanaogopa nyani, huku sasa ndo tunaenda kwa chui na simba.
Lakini haziko open.
Haziko open kabisa, ziko open, hazijafungiwa.
Ati ziko open.
Hazijafungiwa.
Haziwezi kuwa
Hizo lion.
Kwa kama huwezi enda
Hapo sasa.
open.
baki.
Zimefungiwa.
Haziwezi.
Hazimefungiwa.
Oh, hey. Hey. Now you can take a photo. Photo now.
Dar es Salaam Zoo. Wale ambao mko mbali mnataka kutembelea Dar es Salaam Zoo, hapa iko Dar es Salaam Kigamboni.
Ah.
Kigamboni.
Yesu nipige, kwani
Huku ni Kigamboni.
So karibuni sana, huku ni Kigamboni.
wewe unioni nipige?
Yes, huku ni Kigamboni. Kwa hiyo ndio kuna vitu vizuri kama simba, kama chui. Nilikuwa nashangaa yani wewe pamoja na ujanja wote. Huyu hapa sikiza. Huyu hapa anaogopa nini ngedele? Tumanke tuko hivi. Hey! Sasa wewe ukiona simba itakuwaje kweli?
Lazima niogope.
Just imagine, ngoja nikawaonyesha, acha nimpeleke kwa simba.
Jamani.
Napeleka yeye kwa simba.
Akiona
And this place is
Kaone.
simba tena atapiga screen sasa.
so nice. Kama unaiona. This place is wow.
Wow, eh?
Rene,
Hakuna.
Hapana, unajua
Uko na simu na uwezi zoom.
yeah, sure. No.
sina stress, ndio maana nimeogopa jana wa nini.
What is this?
That's a millipede.
Sababu
Cow.
Cows are just come. Don't take a photo of cows.
Hao monkey walinipatia.
You just feel your phone.
Wanakula mimi na monkey.
Jamani, na wageni wangu ndio hawa. Wewe, yani hakuna kitu kitamu kama kufurahia Wakenya wenzangu.
Mimi nafurahia tu hii soil. Iko mzuri.
Hiyo mchanga eh?
Hii ni ile ya beach, kama ile ya beach.
Sana.
Wakenya wenzangu wanafurahia.
Hii sasa inamea, mimea inamea kwa hii sand.
Nimetoka Marekani, wao utaona
Hii iko chini, kutoka chini huko.
mambo ni
Ya maji.
Oh, ni ile natural kabisa.
Natural. Tunaona hapa amechimba na bado iko.
Nini? Maji.
Mchanga.
mchanga ya
Ni kama tu ile
Kuna nini kumefungiwa hivi?
Tanzania ni different na ya Kenya kabisa.
ni sand kama ile ya beach.
Hamna kitu.
Eh?
Yaani nilikuwa nashangaa unatembea hata kule tunapoishi unatembea
Oh.
Ilikuwaga bwawa la samaki la
kwa mchanga kama hivi.
Hii unajua tunapata tu kwa beach huko Kenya.
ng'ombe alikuja kunywa. Ah,
Unapata tu kwa beach.
Mombasa.
Yeah.
Hii hata unaweza kuja kama ni mchanga kama huko ni kama Mombasa.
Mimi kwanza mchanga nje kwa beach. Yeah, kabisa.
Twende tukaone simba. Simba, wale mnaogopaga simba. Twende tukaone simba.
Mimi siogopi simba.
Wewe unaogopa simba?
Hapana.
Twende. Tukawaonyeshe simba watu. Kwamba si huku tunafuga simba tu muogope wala nini.
Ni hatari. Nimependa ile utulivu.
Simba yule.
Alafu unajua anapenda kushtua. Anataka kushtua wanaye.
Hata ukashtuka wewe.
Anawashtua Anawachangamsha.
Na
Na
Twende.
Ile kubwa zaidi ya hiyo, ona hii.
wanawachangamsha kweli kweli.
Ni ile kubwa.
Nilipenda. Nilipenda. Napenda places.
Millipede. Unajua centipede ni kubwa kuliko hiyo.
Places baridi. Hii ni kubwa sana.
Hapa mna chati? Nyoka hapo. Hapo eh.
Ni kubwa hiyo.
Pause, usichoke. Pause kidogo alafu tutaenda kuishi.